Wiki kadhaa
Karibuni, karibuni sana. Niko poa ya kabisa, ready to mingle. Na mambo yapo tunayaona, na Mungu akitupa nafasi inshallah tazungumzia leo. Karibuni sana.
heka heka za kuchukua fomu kurudisha, mambo ya udiwani, ubunge, watu maarufu wamemiminika. MAIMARTHA wa Jesi, watu walitamani pengine wasikie kwamba Mbeya naye kaenda kuchukua fomu.
Ndio. Mimi watasubiri sana. Mimi na maswala ya fomu watasubiri sana. Kwanza ukiwa ashakumsmatusi au niseme konradhi, ukiwa mwanasiasa lazima uwe na kauongo fulani. Mimi na uongo tofauti. Kwa hiyo mimi na siasa kuna mahali naona simo humo. Ndio.
Kwa upande wa watu maarufu ambao wamechukua mafomu, nadhani we ni mtu wa mitandao pia, ni mtu ambaye habari zote huwa unazifuatilia kwa ukaribu. Wapo watu maarufu wengi sana wamechukua fomu, lakini kwa upande wako na jicho la kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye tasnia zao, yupi unaona ni sahihi kwenda kuingia kwenye upande huo wa siasa, lakini yupi ambaye unamuona pengine angepumzika akaendelea na heka heka zetu?
Mwijaku na Stan Bakora, mi naona wangepumzika kwa kweli. Yaani wangepumzika kwa aina ya maeneo ambayo wamekwenda kugombea. Walau afadhali Stan kidogo ni mwenyeji wa Morogoro. Lakini Mwijaku, wewe mtu wa Kigoma, kila siku unatupigia mbiu kuhusiana na Kigoma. Kilombero umefuata nini?
Lakini baba yake anaishi Morogoro.
Kuanzia lini wewe umemsikia Mwijaku anatutajia habari za Morogoro, Kilombero, wewe umemsikia lini? Maana tuanzie hapo. Mimi nadhani angetazama Kigoma kwa sasa yupo nani, ana nafasi gani, kama anaona Baba Levo anawezea na anaweza akachukua jimbo, angesubiri tu kakaangu. Mimi naujua usmati wa Mwijaku, namuelewa sana, lakini kwa hili la Kilombero aso kweli. Asitutanie. Hizi ni fomu, na unajua kila unapoamua kwenda kugombea na uchukue ile fomu, ile fomu unalipia. Sasa kwa hiyo ifike mahali hizi pesa pia wakasaidie vituo vya watoto yatima kuliko na kwenda kuzitupa, maana imekuwa sasa ni kiki. Imekuwa ni kiki, mtu akitaka trend anaenda anachukua zake fomu, anarudi mtaani kupumua. Kiukweli ni vizuri wakajitathmini mara mbili. Umaarufu wao hatuwezi kuwasengenya kwa sababu ya umaarufu wao, lakini yale maeneo walioyachagua kwenda kugombea sio sawa. Wameingia chaka. Na sio yeye tu Mwijaku, kuna viongozi wengine wa CCM wameamua kwenda kugombea maeneo ambayo hawajazaliwa hapo, hawakuwa wanaishi hapo. Huo si ungwana. Kuna vijiji vinasomesha watoto wao. Wanamchukua mtoto, wanachanga, wanakijiji, wanampeleka chuo kikuu, wanampeleka wapi. Hizo ni nafasi za wanakijiji, hizo ni nafasi za wenye maeneo husika. Wangetupa nafasi kidogo, wangetupa nafasi kidogo. Wangetupa nafasi kidogo. Mimi inshallah sivutiwi sana na masuala ya siasa kwa sababu nahisi bado ninao muda wa kujitafakari zaidi.
Umewataja wale ambao bwana ungeona wangepumzika kuchukua masuala ya fomu. Nimekuuliza pia kuhusu wale ambao unaona ni sahihi wamechukua fomu, lakini kweli nafasi wanaoenda kuipigania wanastahili.
Kwa upande wa watu maarufu hapa, Baba Levo anaweza. Mimi ni moja kati ya watu nilishawahi kutembelea Kigoma. Nikakutana na kina mama wa soko fulani hivi, nimesahau jina. Aise, Baba Levo Kigoma ameacha alama, ruksa kurudi kuwaomba kura. Na ndio maana nimemwona Mheshimiwa Zito Kabwe anatupa mawe gizani. Na Baba Levo amesema ai, kwa hiyo kila mtu tushajua kuna mtanange kati ya Zito Kabwe na Baba Levo. Mimi ni washauri kwa haraka haraka kama mtu wa kawaida ambaye si shabiki sana masuala ya siasa. Mimi ni washauri tu kwamba kila mtu ana haki ya kugombea. Kila mtu ana ruhusa ya kugombea. Tusitibuane tibuane.
Kila mtu auze sera zake. Tusichafuane chafuane, kwa sababu kwa kaka yangu Zito Kabwe aseme afungue mdomo, hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Niko hapa. Hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Baba Levo kivyo vyote vile. Zito Kabwe hatokaa aweze, huo ni mdomo. Masuala ya jimboni tusubiri Oktoba, watu wanasema wataka kutiki.
Wapo wanaosema kaka yetu bwana, yeye ameona maji marefu akaona atulie zake chini huku. Haji Sunday Manara kugombea udiwani, kuchukua fomu ya udiwani Kariakoo.
Kaka yangu bwana, mi kwanza nimpongeze, lakini kwa renki yake amepuyanga. Amepuyanga. Wajua ukimzungumzia Haji Manara unamzungumzia mtu na nusu kwenye hii nchi. Haja mimi ni washauri kwa haraka haraka kama mtu wa kawaida ambaye sishabiki sana masuala ya siasa. Mimi ni washauri tu kwamba kila mtu ana haki ya kugombea. Kila mtu ana ruhusa ya kugombea. Tusitibuane tibuane. Kila mtu auze sera zake. Tusichafuane chafuane, kwa sababu kwa kaka yangu Zito Kabwe aseme afungue mdomo, hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Niko hapa. Hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Baba Levo kivyo vyote vile. Zito Kabwe hatokaa aweze, huo ni mdomo. Masuala ya jimboni tusubiri Oktoba, watu wanasema wataka kutiki.
Wapo wanaosema kaka yetu bwana, yeye ameona maji marefu akaona atulie zake chini huku. Haji Sunday Manara kugombea udiwani, kuchukua fomu ya udiwani Kariakoo.
Kaka yangu bwana, mi kwanza nimpongeze, lakini kwa renki yake amepuyanga. Amepuyanga. Wajua ukimzungumzia Haji Manara unamzungumzia mtu na nusu kwenye hii nchi. Mimi ni washauri kwa haraka haraka kama mtu wa kawaida ambaye sishabiki sana masuala ya siasa. Mimi ni washauri tu kwamba kila mtu ana haki ya kugombea. Kila mtu ana ruhusa ya kugombea. Tusitibuane tibuane. Kila mtu auze sera zake. Tusichafuane chafuane, kwa sababu kwa kaka yangu Zito Kabwe aseme afungue mdomo, hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Niko hapa. Hatokaa aweze mdomo wa Baba Levo. Baba Levo kivyo vyote vile. Zito Kabwe hatokaa aweze, huo ni mdomo. Masuala ya jimboni tusubiri Oktoba, watu wanasema wataka kutiki.
Wapo wanaosema kaka yetu bwana, yeye ameona maji marefu akaona atulie zake chini huku.